Mwingine tukisoma katika kitabu cha Wafilipi anatuambia nini? Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili anatuambia nini? Sura ya pili mstari wake wa 9 anasema hivi. Wafilipi sura ya pili mstari wa 9 anasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mungu alimwazimia nani? Alimwazimisha nani? Yesu Kristo, eh? Akampatia jina lipitalo majina yote. Tumeanza somo letu sasa. Hapa ndo tumeanza nini? Somo letu. Duniani ni hapa, duniani ni hapa ambako tunaishi, ni kule Kongo, popote pale ambako mwanadamu anaishi, anaweza akatembea lakini asiruke. Mwanadamu ameumbwa kama nyama tu, anashindwa na ndege. Ndege aweza kuruka akatoka hapa akaingia pefu kwa kuruka kwake, lakini mwanadamu hawezi. Amewekwa, amefungwa humo, atembee humo, hawezi akaruka hapo, kukaa hapo, itameruka dakika 2 akakaa hapo juu, hawezi. Yuko nzito, anakaa hapa chini. Sasa hapa katika udongo huu wa dunia ambao nasema ni dunia ambako sisi wanadamu tunaishi ama wengine waliishi wakaiacha dunia hii. Yesu Kristo alikuja duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuja duniani aliishi kama mwanadamu ijapokuwa hakuwa mwanadamu. Aliishi kama mwanadamu ijapokuwa hakuwa mwanadamu. Baada ya kuishi kama mwanadamu, aliishi kwa lengo la kuja kuokoa wale waliopotea. Yesu Kristo akaja duniani ili kuja kuokoa sisi. Kwa nini atuokoe? Kwa sababu tulikuwa katika shida. Kulikuwa vitu ambavyo tulikuwa tunaviona ni vitu vya samani. Tuliona mawe, kuabudu mawe ni kitu cha samani. Kuabudu miti ni kitu cha samani. Kuabudu wanadamu ni kitu cha samani. Kuabudu jua ni kitu cha samani. Kuabudu nyama, ni wanyama porini ama wakufugwa, ni kitu cha samani. Tulikuwa wafu mbele za Kristo kwa sababu ya matendo yetu. Matendo yakatuweka mbali na Kristo. Tukawa tunajiita sisi ni wenye elimu lakini tuko wafu mbele za Mungu. Tukawa tunajiita sisi ni watajiri lakini tuko wafu mbele za Mungu. Tukawa tunajiita sisi ni watu wakuu lakini kuwa uchi mbele za Mungu. Tukawa tunajisifu lakini Mungu anapotuona na kujisifu kwetu kote huko, sisi tumekufa. Akaja duniani Yesu Kristo, akapewa mission ili kuja kuokoa sisi, na alipokuja Biblia inasema akafa hadi mauti ya msalaba. Baada ya mauti ya msalaba akapelekwa akaingizwa katika kaburi la yule Yusufu wa Arimathaya. Baada ya siku 3 Yesu Kristo akafanya nini? Akafufuka. Alipofufuka Mungu akamwazimisha. No, yani sana. Mungu akamwazimisha, akamkirimia jina linaloshinda, linalopita majina yote. Sasa umebatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji kuishi kwa ajili ya jina hilo la Yesu Kristo. Maisha yako si yako tena, ni ya Yesu Kristo uliyemfia, uliyefufuka naye. Alipopewa majina yapitalo majina yote, ikimaanisha hatuna sasa mwingine na chochote ambacho kinaweza kikasimama na kuja kutuambia tukiabudu ama tumwabudu tofauti na Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo ndiye mfalme. Ulimwengu wote wajua hivyo, lakini walio wengi wa ignore, wakataa, wapuzia, wako na upumbavu huu. Akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Jina la Queen anapita hilo Yesu Kristo. Jina la Obama Yesu Kristo anapita. Jina la yoyote tajiri wa kwanza ulimwenguni Yesu Kristo anapita. Jina la kila aina katika ulimwengu huu, katika roho. Yesu Kristo anafanya nini? Yesu Kristo anapita, maana yeye ndiyo mkombozi, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye mtukufu, yeye ndiye kila kitu. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tumekuja kanisani, hatuje kusikiliza mwanadamu, tutakuja kusikiliza kile ambacho Kristo mkuu wetu aliyeshinda mauti, aliyeshinda dunia, aliyeshinda dhambi, ambacho anatuletea. Na anatuambia yeye ni jina lipitalo majina lote. Tunapozaliwa mara ya pili tuhakikishe tunaishi kwa jina hilo. Sio tena umezaliwa mara ya pili utaki tena kukemewa dhambi, hautaona jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo mstari wa 10 akasema, mstari wa twende kwanza katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 5. Tuone nguvu za jina hilo, wale walioamini jina hilo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 4 anasema hivi. Anasema hivi. Tayari? Na wasubirini. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 4. Unasikia? Haya, nakusubiri. Sasa twende sasa. Anasema hivi: na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mkuu ni Yesu Kristo, kama vile alivyopewa jina kuu lipitalo majina yote. Tena yeye ni mchungaji mkuu wa wachungaji wote, ambaye atafunuliwa kwetu baada ya sisi kuzaliwa mara ya pili, baada ya sisi kuishi maisha matakatifu na kuikataa dhambi na kuanza kuachana na maisha yale ambayo yanaweza yakaleta mauti. Tusiwe tena watu wa kupenda anasa, tusiwe tena watu wa kupenda dunia, tusiwe tena watu wa kuteta na ugomvi. Unakosa kubali, tubu dhambi. Usiwe tena mtu mwenye kiburi, usiwe tena mtu wa kujiinua, kwa maana wale wote wanaoishi kwa kulitii jina la Yesu Kristo, ambalo ni jina linalopita majina yote, mchungaji huyo Yesu Kristo mkuu atafunuliwa kwetu siku za mwisho, ataonekana kwetu. Sasa kuonekana kwetu kwa Yesu Kristo, anaposema nitakuja kuonekana kwenu, ni tofauti na vile unavyokwenda kuona Rais Tshisekedi na nani huko. Kenda kule anakuambia ni vote, nichague. Unachagua, anasema uongo, hakuna mahadi yote ya kuyatimiza. Wabunge wafanya hivyo, wengine wafanya hivyo, mahadi wayakimbia. Lakini Kristo ametupatia ahadi kwa wale waliokubali kuzaliwa mara ya pili, yani kugeuka na kuishi maisha matakatifu. Ahadi ya kwanza ambaye Kristo ametupatia kwetu kwa kila mtu ni kwamba tutapata uzima wa milele. Ndio maana akasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17, sitasoma hapa, nitasema. Akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye pekee, ili kila atakayemwamini amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Si ndivyo? Asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo wasiomwamini Kristo wamepotea, maana hawalijui jina kuu lililoshinda majina yote. Na pale utakapoanza kumtafuta Kristo kwa bidii, akakuonekea na ukamwamini, ukasema Kristo nakupenda, wewe ni mwana wa Mungu, umeonekana tena, umekuwa mtu uliyekuwa na uhai. Unaona eh? Na kwa sababu umekuwa na uhai, Mungu amekupatia uhai huo wa milele, ndio maisha ya milele, hautapotea. Sasa hiyo ni ahadi ya kwanza ya kila mtu atakayekwenda mbinguni. Kwanza ahadi ni kupewa uzima wa milele, kuishi maisha yako unayotaka kuishi hapo. Ukiwa maskini ishi unavyotaka, ukiwa tajiri ishi unavyotaka.
Lakini kuna hukumu Mungu atakuhukumu, kwa maana anasema wasiomwamini huwa au ameshahukumiwa. Ishi unavyotaka, e maskini, e tajiri, ishi unavyotaka, e mbunge, e na usipoliamini jina la Yesu Kristo huna uzima wa milele, kuzimu ya kusubiri. Ndio maana unapokuwa na hela, unapokuwa una hela, ishi kwa ajili ya Yesu Kristo ili uzima huu wa milele upate. Tutaupataje uzima wa milele? Tutaupata tu kwa sababu ni kupata? No, kujitoa as a sacrifice, kujitoa kama sadaka kwa Kristo, kujikinai katika maisha yako, kusema nimekuwa mtu ambaye nilikuwa mtu aliyekuwa mwizi nikitenda kazi ya kishetani kwa muda mrefu sana, na leo nachoka, e Kristo, naomba unisamehe, na sasa nachukua msalaba wangu na ubeba mgongoni, nataka sasa nikutumikie. Unajikinai kana. Bwana Yesu atukuzwe. Unapoanza kujikana, wewe si mali yako tena, bali wewe ni mali ya Kristo wa Nazareti aliye mbinguni. Unaanza kuishi maisha matakatifu, unaanza kukataa uongo, unaanza kukataa umbea, unaanza kukataa ushetani wa kila aina. Ulikuwa mchawi, unakataa sitaruka tena na kukataa shetani, namfuata Nazareti ambaye ni Kristo wetu. Unakataa ya dunia, si dhambi, si kosa kukataa ya dunia, bali kosa ni kupenda ya dunia. Wengi wamo ndani ya kanisa hawataki kuacha yale ya zamani, lakini wamebatizwa labda kwa jina la Yesu Kristo, lakini hawaachi. Wengi wamo ndani ya kanisa lakini hawataki kuhubiriwa vile maandiko yanavyosema, lakini wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo na wamo ndani ya kanisa. Wengine wamo hawaji vile ndani ya kanisa, hawataki hata vile kusikiliza jina la Yesu Kristo. Lakini wewe unasikiliza, atakapofunuliwa mchungaji mkuu siku za mwisho atafunuliwa Kristo. Hiyo ni siri ambayo kanisa inaambiliwa, na kanisa ninalolisema ni kanisa takatifu. Usione kwa sababu unaona wao wako hivi wanaenda kule. Kanisa peke yake la kupeleka mbinguni ni kanisa takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Usikatae hilo. Kanisa linalokuambia kile kinachochukiwa na Mungu, kile kinachochukiza Mungu, ndio kanisa. Kanisa linalokuficha yale ambayo Mungu anachukia sio kanisa la Mungu. Lakini tunaweza tukaliita lote ni kanisa, maana kuna mwanamke mpumbavu na mwanamke mwenye busara. Kwa hiyo tuko na makanisa yenye akili yanayotumikia Mungu kwa kweli, na tuko na kanisa ya uongo yasiyojulikana kwa Mungu. Wewe unayejulikana kwa Kristo, ni wakati wa kujua siri hii ya kwamba na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa atafunuliwa kwetu Yesu Kristo wa Nazareti. Hataonekana huyu mwanaume, hataonekana, atakuwa na sisi. Hey. Atakapodhihirishwa, atakapoletwa wazi kwetu, hatakuja peke yake mikono mitupu. No, no, kuna kitu anakuja nacho. Ni nini? Anasema ni nini? Anasema hivi. Anasema hivi. Ni Petro wa kwanza 5 mstari wake wa 4, akasema atakapodhihirishwa kwetu huyu mchungaji mkuu, nitaipokea taji ya utukufu. Kwa hiyo anakuja kwa wale walioona mambo yote ya dunia kuwa ni nini? Kuwa ni hasara, ili wapate, ili wamjue Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Atakapofunuliwa Tunda la Wokovu, kiongozi wa Tunda la Wokovu, sikiliza hii. Yesu Kristo hatakuja kuchukua mtu sababu ni kiongozi tu. Nafundisha katika Tunda la Wokovu, naongoza Tunda la Wokovu. No, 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 no. Atakuja kuchukua kanisa takatifu, watu waliojikinai, watu waliokataa dhambi, ndio hawa watakaopokea utaji ya utukufu ile isiyokauka ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa sisi tunataka kutumikia Kristo, twahitaji kuwa watakatifu wa kuyaona mambo yote ya dunia kuwa kama mavi. Tusipoyaona mambo yote ya dunia kuwa kama mavi, tutaachwa, lakini tunabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Utakatifu ndio asili ya Mungu. Toka Zamani Mungu alikuwa mtakatifu, hatujue mwanzo wake na mwisho wake, lakini anasema rudi huko ambako hakuna mwisho, utakuta utakatifu wa Mungu ndiyo vazi lake. Ndio maana Biblia inasema amejifunika nuru kama vazi, akazitanda mbingu kama pazia. Vazi, nuru nyeupe, utakatifu waliokuwa nao, ili tumuone huyu mfalme atakayefunuliwa kwetu, atakayetupatia taji ya utukufu ambayo haitakauka. Mama, rafiki, ndugu unanisikiliza, wahitaji kuwa mtakatifu, wahitaji kukataa dunia, wahitaji kukataa yote ambayo shetani anayaleta. Ndio maana kitabu cha Petro wa kwanza huyo huyo akasema hivi, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anaongea na kanisa. Imeandikwa ulimwenguni nzima, msikilize hivi, makanisa yote yanajiona sisi fanya ikisikilize hivi, ili imeandikwa, ili alijachorwa, alijachongwa, limeandikwa kwa kalamu ya kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hasara ya mambo yote ndiyo utakatifu. Kukubali kukuonewa sometimes ili umpate Kristo ndiyo utakatifu. Kukubali kuonyesha wema pale ambapo unaona unadharauliwa ndiyo utakatifu. Kukubali kulia kwa ajili ya yule anayekutusi ndiyo utakatifu. Haleluya. Bwana resa kadaraburisa rakatrise. Haleluya, haleluya. Kukubali kupigwa alafu unasema na kusamehe ndiyo utakatifu. Kukubali dhambi ulizozifanya ukatubu mbele za mtu ndiyo utakatifu. Utakatifu ni umeandikwa, mtakuwa watakatifu kanisa langu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Akasema 16, kwa maana imeandikwa. Acha tuanze 15. 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Na ninyi muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa sababu aliyewaita ni mtakatifu. Pasiwepo na wigi tena katika kanisa la Bwana. Mtu aliyezaliwa mara ya pili asiweke wigi, asisuke nywele, asiweke rasta, asibague, asichukize, awe na umoja na upendo na amani. Ajishushe, ajinyenyekeshe, awe mtulivu katika maisha yake, awe mwenye utaratibu, asiyopenda mambo ya haraka. Utakatifu. Mtakuwa wanani? Watakatifu, kwa kuwa yeye mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa mnamwamini Yesu Kristo, mnamwita Aba, yeye Yesu Kristo Baba, ambaye huyu Baba ahukumu kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi ya kila mtu, Bwana Yesu atalinipa mtu huyu. Sasa tumeitwa kuwa sasa watakatifu, watu wa miliki za Mungu, taifa teule, watoto wa kifalme. Kama tumeitwa taifa teule watakatifu, watoto wa kifalme watakatifu, itakuwaje wewe unaosema waenda kanisani unajiita ni Kristo, waonekana na mambo ya Kiyezebeli ya kikahaba ndani yako? Wavaa, waweka tatu katika mwili wako, waweka wigi, wasuka rasta, wavaa suruali mwanamke, wakuja makalio wazi, tumbo wazi, kitofu wazi, waweka wigi, waweka hereni, waweka vipangili, waweka mapete na mambo mengine na mikufu na mikuku katika miguu yako, na unasema naenda kanisani. Mwanaume wakuja kuimba nyimbo za Injili wakatakata masuruali, unasema wewe ni mtakatifu.
Wengi wanabaki kujiona wako sawa kwa sababu mwanadamu, asili ya mwanadamu ni dhambi. Na asili ya Mungu ni nini? Ni utakatifu. Sasa mwanadamu akiwa katika kutenda dhambi atasema yuko sawa tu. Lakini kuna anayehukumu kwa kadiri ya matendo na kazi ya kila mtu. Anatuambia sisi tuliyetengwa tuishi kwa hofu, tuenende kwa hofu katika muda mfupi tuliopewa hapa duniani, ili tuweze kwenda kukutana na mchungaji mkuu atufunulie na kutupatia taji ya utukufu isiyokauka. Mbinguni kuna raha kwa wale washikao agano la Kristo. Mbinguni kuna furaha kwa wale wanaotembea Kristo wa Nazareti. Kuna ufufuo wa wafu, mtu na asiwadanganye. Kuna Yesu Kristo atakayelipa kila mtu sawasawa na matendo yake, na kila mtu sawasawa wa tabia zake ataenenda mbinguni, na kwa ajili ya tabia zake mbaya ataenda kuzimu ya moto. Sikiliza Waefeso 5 anavyosema. Waefeso 5 anavyosema, anasema hivi. Aja Waefeso 5 tuanze mstari wake wa tuanze wa 25. Waefeso 5 mstari wake wa 25 unasema hivi. Tayari? Kama bado na kusubiri. Tayari? Acha nisome. Waefeso 5:25 anasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hiyo kanisa takatifu la Yesu Kristo aliitwa kanisa takatifu kwa sababu ya mtu anajisifu, mimi najua Biblia, mimi nimefungua kanisa. Kuna vigezo vya kuangalia kanisa takatifu. Si kwa sababu natoka kusoma Biblia, natoka kusoma theology, niko na PhD ya biology, ya theology, afu na kuja kusema kanisa langu ni takatifu. Kanisa ambalo Yesu Kristo ambayo alilitoa uhai kwa ajili yake ni kanisa ambalo litakuwa limetakaswa kwa maji katika neno. Yaani neno la Yesu Kristo lihubiriwe katika kanisa, ili yule aliyekuwa ndani ya kanisa ageuke kwa matendo yale yasiyofaa. Hakuna chochote kitakachosafisha kanisa na kuliweka takatifu tofauti na kujua neno na kufundisha neno. Na hatuna lolote ambalo litakaoweza sisi kufundisha neno la Kristo kama hatuna roho wa Yesu Kristo. Kanisa linahitaji neno, ndiyo, pia kanisa linahitaji roho wa Bwana kwa wale wanaofundisha na hata wale wanaofundishwa, ili wafunuliwe ile neno na maana yake halisi ya lile neno. Hatutaliita kanisa takatifu ili kwa sababu laongozwa na mtu aliyekuwa na elimu ya Biblia, bali kwa sababu kanisa hilo laongozwa na Roho Mtakatifu. Hatutaita kanisa ile ni takatifu kwa sababu lina watu wengi, wana instrumenti kubwa za muziki, bali ni kanisa linaloongozwa na Roho lililotakaswa kwa maji katika neno. Na neno ndo hili nakwambia, acha uongo, acha wizi, acha umbea, acha ubishi, kubali kosa ya kwamba nimekosa. Neno. Sasa Yesu Kristo akatoa uhai kwa makusudi kanisa liwe takatifu, litakaswe katika maji kwa neno, kwa maji katika neno, na katika neno apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na waa. Ndilo kanisa ambalo atakalofanya nini? Atakalo kuja kujitwalia, kuchukua. Kanisa lisilokuwa na kunyanzi, kanisa lisilokuwa na ila, kanisa lisilokuwa na waa. Wengi wanasema tumebarikiwa jamani, tuko watu wengi, lakini mawigi, wanawake wa jana, masuruali, wengine tatu wageuza rangi, wabaguzi, makundi makundi wapigana ndani ya kanisa, lakini wanasema wamebariki. Hakuna utakatifu hapo. Huyu ni kanisa ndiyo, lakini mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo ukitaka kujua tu, unaona kanisa kama hilo, wewe hauna haja ya kutusi, unasema huyu ni mwanamke mpumbavu, maana hana taa ya hana mafuta. Yesu Kristo anathibitisha ya kwamba makusudi ya kifo chake Ni kuhakikisha kanisa lake lipate kutakaswa kwa maji katika neno, apate kujitwalia kanisa lisiyokuwa na kunyanzi, lisiyokuwa na hila, lisiyokuwa na waha, kanisa liwe takatifu, tukufu, takatifu. Ndilo hilo analolitafuta hadi sasa. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, ambao Yesu Kristo atakuja kujifunua kwetu. Wale wamwaminio watasimama mbele zake. Katika kitabu cha Petro wa pili ya kwanza 5:4 akasema atakapodhihirishwa mbele zetu, tutakapomuona atakuwa na kitu kinachoitwa taji ya utukufu, tutaipewa taji isiyokauka. Watakatifu si kwa sababu waenda kanisani, kwa sababu wageuka na kuachana na dhambi, kwa sababu wasema nimegeuka na nimezaliwa mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Nahitaji sasa kuhakikisha maisha yangu yanaanza kuwa ya kuona mambo yote yaliyokuwa na maana mbele zangu kuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika Wafilipi. Ukiona Wafilipi hapa anatuambia nini? Wafilipi sura ya pili mstari wa 10 hadi 11 anasema hivi. Anasema hivi: ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Akapewa jina lipitalo majina yote, kusudi kila goti lipigwe mbele yake. Sasa wengi wajizani kumpigia bikira goti ni sawa. Si sawa. Kumpigia ng'ombe goti ni sawa, si sawa. Kumpigia tembo goti, Krishna na Buddha goti havifai. Bolangi goti havifai. Havifai. Ni miungu. Ni miungu. Jina tulilopewa la kupigia goti kwa vitu vya mbinguni. Kama mbinguni kuna vitu, tunasema unajua vitu. Malaika ni kitu. Malaika si kitu, ni kiumbe chenye nguvu na akili hali ya juu. Tunaanza na vitu. Unajua vitu vya mbinguni, miti na vingi kama viko huko, vitakunja mbele za Bwana na kusifu Kristo ya kwamba ni Bwana na ni Mwokozi. Wamalaika wa mbinguni watakunja na wanakunja goti mbele ya jina ili takatifu akisema Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Bwana, wa Mungu Baba. Watakatifu wa mbinguni, wazee 24 na wenye uhai 4, sivyo? Wanasema nini? Wanaanguka mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, wastahili Bwana kupokea heshima na utukufu, kwa kuwa vitu vyote ni wewe umeviumba. Ni wao, ni watu. Bwana Yesu atukuzwe. Tukapewa na sisi wa duniani vitu vilivyomo duniani na chini vya dunia, wakiri jina hilo, wapige goti na ulimi wa kila mtu ukiri Yesu Kristo ni Bwana. Na kuanza kukiri Yesu Kristo ni Bwana ni leo, ya kwamba kumwamini, kumtumikia, kuliamini jina lake na kuishi sawasawa na neno, ndio kupiga goti mbele za Kristo. Kuishi sawasawa na neno, kutembea sawasawa na maandiko. Kama wasema wewe ni Kristo, umezaliwa mara ya pili, lakini kama uishi neno, wewe ni muasi mbele za Mungu, maana upigi goti, ukiri. Wahitaji kuishi kwa kufuata neno, wahitaji kuishi kulingana na neno linalosema neno. Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno likavaa mwili likaja hapa duniani, ni Kristo. Afundishwe ndani ya kanisa. Tuwe sote tukija tunasikia habari za mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Tusiwe tumo ndani ya kanisa tusikie habari ya keki. Tusiwe ndani ya kanisa tunasikia habari za mandoa. Tusiwe ndani ya kanisa tunasikia habari za mafanikio, alafu Yesu Kristo tunamweka pembeni. Tukimweka huyu Yesu Kristo pembeni, tukaleta mafundisho ya ndoa, tukaleta mafundisho ya kwenda Ulaya, tukaleta mafundisho ya kwenda kila eneo ambapo tutakapokwenda tofauti na Kristo, twakufa sawasawa na wanaozini, na sisi tuko kanisani. Tupiga hatua. Wafilipi hapo hapo sura ya 3 mstari wake wa 7.
Mstari wake wa 7, sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Wafilipi sura ya 7, sura ya 3 mstari wake wa 7 anasema tena, rudia: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo ni mtu aliyejidai yeye ni Farisayo. Kisoma hapo juu utaona yeye ni Mwebrania wa Waebrania. Yeye alizaliwa na kutahiriwa siku ya 8. Yeye kwa juhudi alikuwa na juhudi la kuliuzi kanisa. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonitazama, mnaonisikiliza, Paulo anasema kama kungekuwa mtu wa kujivunia elimu, mimi nilisoma. Kama kuna mtu ambaye anaweza akajivunia sheria, mimi nilikuwa Farisayo. Kama ni kujivunia Uisraeli, mimi ni Mwebrania wa kabila la Wabenjamin. Mimi mambo yote haya ambayo mnajivunia nilikuwa nayo, naliyaona ni mambo matamu, naliyaona ni mambo mazuri, naliyaona ni mambo matakatifu, na kumbe si matakatifu. Nilisumbua kanisa, nikaua watu, nikawafanya wakimbie mahali huko na kule. Lakini kwa sasa nawaambia ninyi wa ndugu zangu, haya yote niliyokuwa nayaona kuwa ni mambo ya ajabu kwangu, kwa sasa nimeyaona ni hasara ili nipate kumjua Kristo. Hasara, yaani kudharau mambo uliyokuwa unayafanya mbele, ndo kuzaliwa mara ya pili. Usiniambie Yesu Kristo umekutana naye amekuita. Nakutana na Yesu Kristo nafungua kanisa, ndio. Unaweka tena wigi ndani ya kanisa. Unaweka tena suruali ndani ya kanisa. Unaweka tena makucha feki ndani ya kanisa. Haujakutana na Kristo. Kristo hawezi akafanya erere yoyote. Hawezi akadanganyika na hajawahi kudanganyika. Kristo akuite wewe alafu akwambie wewe nenda usapoti zambi. Huyo ni Yesu. Akuite wewe alafu akwambie wewe nenda ukasapoti ndoa jinsia moja. Yesu.
Yesu. Yesu.
Akuite wewe alafu akwambie nenda ukasapoti mauaji. Yesu.
Yesu.
Anaita muuaji.
Yesu.
Anaita mchawi.
Yesu.
Anaita malaya. Anaita mwongo. Anaita mbea. Anaita mchawi mlevi. Anaita kila mtu mtenda dhambi. Lakini anapoingia ndani ya mtenda dhambi, anamfanya mtenda dhambi kukataa dhambi. Kama amekuita wewe ni mchungaji, alafu unakuja kusapoti dhambi, hujaitwa na Yesu Kristo. Paulo utenda dhambi, wenye mkuliuzi kanisa, kwenye mauaji alikuwa akishiriki mateso ya Wakristo. Alipokutana na Kristo, Paulo akasema mimi ndo mtenda dhambi wa kwanza katika Israeli ulimwenguni. Nifanye nini? Naona yote niliyokuwa naona ni mazuri, naona ni hasara kwa ajili ya Yesu Kristo. Unapozaliwa mara ya pili na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, hakikisha umegeuka na kumaanisha umeachana na utetaji na dhambi zile ulizokuwa unazifanya zamani. Usiwe ndani ya kanisa kama mchawi tena. Usiwe ndani ya kanisa kama mtoa mimba, mtoaji wa mimba tena, kama malaya tena, kama mlevi tena. Uyaache hayo. Yana wenye nayo waacha wayafanye.
Na hata marafiki wanahitaji kuwa shifted. Wale wa zamani wasiotaka Kristo unawaacha, unaambatana na marafiki wanaomjua Kristo na wanaokuwa na hofu ya Kristo. Si kosa kujitenga kwa ajili ya Yesu Kristo. Kosa ni kujiweka kwa watu afu unamsahau Yesu Kristo. Utajiweka kwa watu huko hawakupeleki kwa Kristo. Kuna faida gani ukimiliki yote ya ulimwengu? Marafiki wote wa ulimwengu wao rafiki zako, wandugu wote wa ulimwengu wao ndugu zako, alafu unakosa Yesu Kristo. Kataa kama ni baba, kataa kama ni mama, kataa kama ni rafiki, fuata Yesu. Unapokuwa wa Kristo, Kristo anakupatia ndugu. Ndio maana Petro akasema sisi tumeacha yote, wake, watoto, mashamba, majumba, kazi, tuacha, tutapata nini sisi? Yesu akamwangalia Petro akamwambia Petro, hakuna yoyote aliyeacha ndugu, shamba, rafiki, kazi, asiyepokea kitu kutoka kwa ufalme, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, asiyepokea kitu kutoka kwa ufalme wa Baba. Hapa duniani nitapokea ndugu, hapa duniani nitapokea ndugu, yaani mtapokea 100% maradufu. Kama umeacha ndugu utapata ndugu wa kiroho. Kama umeacha baba utapata baba wa kiroho. Kama umeacha shamba utapata shamba ya kiroho. Wakaambiwa acheni kuvua samaki, iweni wavuvi wa watu. Shamba, uvuvi wa watu ukaonekana kwao. Mtu yeyote asiwe kuwa chanzo na kikwazo cha wewe kumpenda Kristo. Mungu anatuambia tupende wote, ndiyo, lakini si ushirika na wote. Maana katika mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Biblia inasema hivyo. Twapenda wote, lakini kama wataki na neno la Mungu, kuwa bize na Mungu wako. Na hiyo si aibu, na hiyo si dhambi, kuwa bize kwa ajili ya Kristo. Paulo akawa bize, akachana mambo ya Israeli, akasema mimi natumwa kwa mataifa. Mambo yale niliyoyaona kuwa ni faida, kwa sasa na hesabu ni hasara. Kujivunia mimi ni Mwebrania ni hasara. Kujivunia mimi nina elimu ya Ufarisayo ni hasara. Kujivunia mimi nilitahiriwa siku ya 8 ni hasara. Haya yote ni bure. Wahitaji Kristo wa Nazareti kukaa ndani ya maisha yako. Akasema mstari wa 8, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Tunaishia kwanza hapo. Zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa ni hasara. Ameongezea kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Sikiliza hapo vizuri. Uzuri usio na kiasi, yaani Mungu hana ukiasi. Uzuri wake waendelea huu, huna mwisho. Upendo wake waendelea huu, huna mwisho. Ndio mwanaume nakwambia mchana wa leo, mwanaume wa shoka Yesu Kristo wa Nazareti. Nimehesabu yote kuwa tajiri, sitaki mimi. Ni mimi Paulo nakuwa mfungwa sasa wa Kristo. Naona yale yaliyokuwa mazuri kwangu na yaacha nyuma kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema stop it. Akasema mstari au hapo hapo tu mstari wa 8 akasema, Bwana wangu Yesu Kristo ambaye ni Bwana wake, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote ili nipate Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili, kwa nini? Ambaye kwa ajili yake nimehesabu mambo yote kuwa ni hasara ili nimpate Yesu Kristo. Kuzaliwa mara ya pili Ni jambo la kuhesabu mambo kuwa hasara. Yale uliyoyaona yanafaa wakati hujabatizwa na yalikuwa ni dhambi mbele za Kristo, hesabu ni hasara. Usikubali tena, yaache yaende. Ulikuwa mwimbaji wa nyimbo za dunia, kasema nazaliwa mara ya pili na kukubali Yesu Kristo. Usisikilize hata mambo ya dunia tena. Kama mimi ni wewe, vuta zote ulizoziweka kwenye YouTube za mambo ya dunia ili isionekane chochote ulichokifanya. Kama mimi ni wewe, mambo yale niliyoyapenda nayafuta na yatupilia mbali, nafuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu sasa. Kwa hiyo najivika msalaba wangu ili nimfuate Yesu, nizidi kuona uzuri usiokuwa na kiasi, nijue Bwana wangu aliyenifia. Siku ya mwisho nitakwenda kumwona. Anza kudharau yale uliyokuwa unazoea kuyafanya. Utakatifu ndo huu. Anza kudharau yale maisha uliyokuwa unayaishi zamani. Utakatifu ndo huu. Anza kuona wale uliokuwa unawachukia kuwa kama rafiki. Utakatifu ndo huu. Tuishi na amani na watu, tusiwe wasengenyaji. Zamani ulisengenya, unampokea Yesu Kristo tena waendelea kusengenya, kuna kosa ndani yako. Something must be wrong. Something must be wrong. Tunapokuwa tumegeuka, hesabu mambo yote kuwa ni hasara. Ikibidi wasikia hamu ya kuomba, leo nitaomba kwa ajili ya Kristo. Nasema leo sitaenda kazini, nitaomba kwa ajili ya Kristo ambaye ni Bwana wako. Kwa ajili ya Kristo nasema leo sitalala, nitakesha nikiomba. Sitaji mtu. Unafunga dirisha, unafunga kila kitu ndani ya chumba chako. Naanza maombi hadi saa 11 ndo nitakuja kulala. Unaamua ili umpate huyo Yesu Kristo, kujituma na kujitoa kwa ajili yake. Unaamua. Mstari wake wa 10 akasema hivi: ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufufuka kwake. Unaona? Anataka kujua Yesu Kristo, anataka kujua uweza wa kufa kwake na kufufuka kwake, na atakapofufuka apate kufananishwa na Yesu Kristo siku yake ya mwisho. Ndio lengo la Paulo, kuona yote kuwa ni hasara. Anaangalia ya mbele, nitafananishwa na Yesu Kristo siku ya mwisho. Moja, nipate kujua kufa kwake kuna maana gani kwangu. Kwa nini huyu alikufa kwa ajili yangu? Kwa nini asingekuwa mimi nife? Naacha hayo yote, haya yote na yatupilia mbali. Sasa nataka nijue kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yangu. Naacha hayo yote niliyoyaona ni matamu. Sasa nataka nijue, nilinganishwe na kufufuka kwake, na hata hivi nipate kufananishwa na kufufuka kwake. Sasa akasema ndio hivyo, ili nijue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiyama ya wafu, ufufuo. Ndio maana Paulo hata yote apate kufikia kiyama ya wafu, si kwa bure. Huyu Yesu hawezi kufa bure. Huyu Yesu hawezi kufufuka bure. Kuna jambo, na jambo lenyewe ni hili, kiyama cha wafu. Siku ya mwisho atakapokuja kuonyeshwa kwetu, kutuchukua. Hapo ndiyo lengo, ndio maana twaalikwa kuacha yote. Hapo ndiyo lengo, ndio maana tunahitaji kutembea na Kristo siku zote. Utakatifu ndio maisha ya Kristo. Kanisa takatifu ndio kanisa la mbingu. Nyimbo takatifu ndio nyimbo za mbinguni. Unaona amehesabu apate kujua na mateso ya Yesu Kristo. Kwa nini yateseke kwa ajili yangu huyu mtu?
Nipate kufananishwa na kufuka na kufa kwake. Kwa nini huyu mtu alikufa? Nataka sasa ili ninjue yeye na nipate kufikia kiama ya wafu. Nipate kufikia kiama ya wafu. Ndugu zangu, tukubali kugeuka. Tukubali kuacha dhambi. Tukubali kuacha yote ambayo yanatusumbua. Yakiwa ni dhambi, ikiwa tunayafanya tukijua ama hatujui, tutubu dhambi zetu ili tuenende sawasawa na huyu Yesu Kristo wa Nazareti. Tofauti na hivyo, tutaweza kuwa ndani ya kanisa lakini tukawa waasi mbele za Mungu. Ili kumalizia somo letu, tutahitaji kwenda Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5, nitasoma haraka haraka mimi mstari wake wa 15, wa 17. Nakusubiri. Wakorinto wa kwanza wa pili sura ya 5 mstari wake wa 17 unasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapokuwa sasa ndani ya Yesu Kristo, yale yote tuliyokuwa tunazoea kuyafanya tunaona yamepita, yameenda na maji. Yale yote mapya tuliyopokea katika ubatizo na maisha ya kumpokea Yesu Kristo yanatuweka sisi kuwa watu wapya, watu wasionungunisha wengine tena, watu wasioiba tena, watu wasioiba zaka, watu wasioiba sadaka, watu wasiofanya chochote. Tunakuwa wapya. Maisha yanabadilika. Atakayekuona anaanza kushangaa, au kuwa hivi kweli umeokoka. Lakini waliokuwa ndani ya kanisa wanasema, wanasoma hii andiko, lakini kwa sababu mtu ajijui yeye kama yuko na dhambi, yuko na kiwigi anasoma hii andiko, mwanamke yuko na kisuruali anasoma hii andiko, mwanamke anakuwa ana mke wa pili anasoma hii andiko. Yote yamekuwa mapya. Watu wamezoea kusoma maandiko ndio, lakini kusema kushika yale ambayo maandiko yamesema, kazi hivi, kazi kwa waumini na kwa viongozi. Tuwe wapya sasa katika maisha yetu. Tuachane na yale tuliyoyaona ni mazuri, tuone ni hasara. Tuchuchumilie mende ya ushindi ambako ni kwenda kumwona Yesu Kristo, tupokee taji ya utukufu, taji ya uzima, taji ya furaha, taji ya haki, tukashangilie na kuruka mbinguni kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa somo letu.